Kimbunga, tumerudi watumishi wako. Uliotuagiza tumeyatekeleza mkuu.
Fimbo iko wapi?
Mtukufu Kimbunga, tusamee, tumeisahau fimbo.
Ah! Kwa nini naoagiza hamyatekelezi?
Tusamee mtukufu Kimbunga, hatutarudia tena.
Haya,
Sokocha.
Sachawa, nendeni.
Sawa mkuu.
Samani dada.
Sokocha.
Habari? Unaelewa ninachokiongea?
Samahani, nilikuwa napaulizia kwa mtabiri Nyongole.
Huyu ni nani? Mbona hafanani na watu wa himaya hii?
Usiwe na wasiwasi.
Ndio napafahamu. Hii njia hii nilipotokea, mkono wa kulia hapo mbele kuna nyumba.
Mkono wa kulia kwa mbele kuna nyumba. Kwa hapa nitembee kidogo. Asante. Asante.
Tunabadilisha hapo. Tunabadilisha. Umeona? Haya, twende. Tunaanza ya kwanza. Tunabadilisha. Miso. Au twende. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Twende. Humu tu. Humu tu. Humu tu. Humu tu. Humu tu. Humu tu. Ndugu wangu sikia. Hapa kuna kitu. Nahitaji niwahi kwa mtukufu Kimbunga, nikirudi tutaendelea. Sawa? Sawa.
Kweli Dodi, si unatufukuza na hali kama itenda wapi? Japokuwa mtukufu Kimbunga katoa kauli ngumu, lakini tunaomba tusaidie.
Jamani, naombeni mnisikilize. Mimi sitaki matatizo na mtu. Naombeni basi muende.
So kocha.
Sacha.
Ah. Karibuni dada zangu.
Asante sana kaka.
Ni muda mrefu Chiame.
Ni kweli kaka.
Sikutegemea kama nitapata ugeni wa ndugu yangu hasa kama huu. Nafurahi sana moyoni kwa kweli. Naona amenijia ghafla leo.
Nimeamua kuja mimi na rafiki yangu. Nije nikutakia hali Tuna shughuli zingine za kwenda kuzifanya.
Niko salama dadangu. Na hata mimi nafurahi kuwaona mko hivi, nafarijika sana moyoni. Karibuni sana dada zangu. Naomba niwaandalie chochote hapa tufurahi pamoja.
Hapana kaka.
Kwa nini?
Maana tuna safari, tunahitaji kuwahi.
Mna haraka sana?
Ndiyo kaka.
Sawa, hata kuona kwangu ni amani pia. Lakini na swali kidogo nataka niwaulize.
Swali gani hilo kaka?
Mwana wetu.
Be Pamtima.
Vizuri dada zangu. Bila shaka mnakumbuka ile siku ya ngoma kule.
Nakumbuka Pamtima.
Moja ya kitu kinachonifanya nisiwe na furaha na kukaa kwa shida muda mrefu ninapowaza juu ya tamko la Chief Kimbunga, kama alivyosema kwamba binti yoyote kwenye himaya hii atakapokutwa na ujauzito ni afe au aondoke kwenye hii himaya. Bado napata shida sana ninapofikiria hili jambo. Vipi kuhusu ninyi, na mawazo gani?
Pamtima, sisi wenyewe hatuna mamlaka kwenye himaya ile. Mwenye mamlaka mtukufu Kimbunga pamoja na dadake Mwinga. Hayo yote tuwaachie wao.
Nashukuru, pia nimewaelewa sana. Lakini naomba msisahau hili jambo. Leo nimefurahi sana dada zangu. Lakini kwa kuwa mna haraka, acha niwapishe mwende.
Na sisi tunashukuru.
Basi acha niwaruhusu mwende na mimi nielekee kwenye bustani kule bondeni. Chiame.
Be kaka.
Acha nifike huko bondeni mimi niwapishe mwende.
Sawa kaka, nakutakia safari njema.
Shukrani, shukrani.
Jikaze, pole. Jikaze. Najua unaumia. Unajua bado tupo kwenye himaya ya mtukufu Kimbunga. Jikaze tuondoke. Asije akatuona, atakuja kutuua. Jikaze.
Hapana, msiniogope. Niko hapa kwa ajili ya kuelekeza njia sahihi, na njia sahihi ni hii hapa.
Kwenda wapi?
Mwana wetu.
Be.
Chiami.
Abe.
Mbona kana hamna dalili ya mtu yoyote hapa?
Ni kweli Mwinga, kwa dalili inaonyesha hayupo mtu hapa.
Mwana wetu.
Be.
Hebu muangalie huko nyuma.
Sawa. Mwinga, nimejaribu kuzunguka kote sijamuona.
Kwa ni mtu yoyote?
Ndiyo Mwinga.
Sawa. Atakuwa ameenda wapi Luambano?
Mwinga, hatujui kama kenda wapi.
Mwana wetu.
Be Mwinga.
Chiami. Hebu twendeni.
Sawa Mwinga.
Msongolo.
Sokocha.
Sacha wa Luambano hapo yuko wapi?
Sijajua, nina siku ya tano sijamwona maeneo ya nyumbani kwake.
Itakuwa ameenda wapi?
Sifahamu lolote.
Haya sawa.
Bungalasi mme wangu.
Ng'ombeli.
Hivi yule mgonjwa toka tumeanza kuishi naye hapa, hivi umeona maendeleo yoyote kutoka kwake ya kutupa sisi imani?
Sio mke wangu.
Ndiyo mume wangu.
Usio na hofu katika hili. Mbona na mabadiliko makubwa sana?
Sawa, lakini yule mtu toka tuko naye hapa hatujui familia yake wala hatujui wapi ametokea.
Sio Mhumbo, ondoa wasiwasi katika hilo. Tuendelee kumpa huduma, atakuwa sawa. Tutamuuliza hayo yote. Na kingine, tuna haki ya kuwasaidia hawa watu, kwa sababu hata sisi hatujui kesho msaada wetu utatoka wapi.
Sawa mume wangu, ila mimi wa kukusapoti ni wewe tu. Mradi wewe uko na mimi, mimi niko na wewe, hakuna kitu kinachobadilika.
Ila mlume wangu ulolei filongo afi filongo vini vina majanga.
Usio na wasiwasi Siwema.
Haya.
Sawa Siwema, mimi ngoja nikachimbe dawa kwa mzee Mkumba, takaporudi tumjaribu na hii, huenda ikamsaidia.
Wazo zuri mume wangu. Basi wewe wende, mimi ngoja niingie ndani nikachukue chungu hapo, kuna mboga nataka niipike.
Pikie finofu.
Haya.
Luambo, wewe ndo mlinzi wangu nakutegemea katika himaya hii. Nina maagizo mawili.
Sawa mtukufu.
Agizo la kwanza, naomba uingie katika kijiji unichukulie robo tatu za mali zao uniletee hapa.
Sawa mtukufu.
Na jambo la pili, hakikisha unaletea wajawazito kwenye himaya yangu hapa.
Nimekuelewa mtukufu. Nitahakikisha natimiza agizo lako.
Naomba uende.
Sawa chifu.